Simba anaweza akashinda mchezo. Hiyo niamini.
Kwa nini?
Rejea kauli za Ally Kamwe, sio za kutamba.
Aliongea kimpira.
Aliongea sana kimpira na Ally Kamwe ni mtu wa mpira. So kuna muda akionaga tuna chance anatoka kwenye mpira anaongelea ushabiki. Lakini
Sema ile mbona kama ilikuwa kinafiki ile ile.
Kuna maneno ambayo ameongea kimpira. Achana na mengine ambayo aliingia, lakini kuna maneno ya mpira aliongea.
Amezungumza kuhusu kwamba hawa jamaa hawana msimu mbaya. Kuna wakati tu fulani ambao wamepitia. Alafu pia angalia kile kikao cha Simba, angalia hali ya wachezaji. Unajua wachezaji wa Simba sasa hivi hawana cha kuwalipa mashabiki wa Simba zaidi ya ushindi kwenye mchezo. Alafu rejea kwenye goli 5, kuna watu walibugikwa na machozi. Nahodha kikosi Zimbwe Junior alilia kabisa. Yaani anaonyesha ishara kwamba sio klabu imefungwa, yaani mimi nimedhalilika. Why nidhalilike tena kwa mara ya pili? Umeelewa? Alafu pia wachezaji wa Yanga na hali kubwa ya kujiamini. Unajua Yanga wakati wanacheza na Simba kwenye mchezo wa kwanza wa mabao 5, ilikuwa ni mechi ambayo ya ushindani kweli kweli.
Wote walikuwa kwenye
Yaani wakina Pacome ya kuichukulia Simba kama timu ya kawaida, unajua zile wakina Max. Sasa hivi wanaenda kurelax, afu timu yao wameshajiamini zaidi kwamba sisi tuna kikosi bora, tunaweza kucheza mechi aina yoyote ile. Kama tumefanya hivyo dhidi ya Mamelodi, tunashindwaje dhidi ya klabu yote? Kwa hiyo hali ya kujituma kwa klabu ya Simba inaweza kana msaada. Lakini pia kile kikosi kilichopangwa na dhidi ya National Al katika michezo yote miwili, Baba Kasal, Ntibazokinza, Chama, Kanuti, Ngoma kwenye midfield.
Ngoma.
Brother, kikipangwa kile dhidi ya Yanga, manake wanaenda kuitibua midfield ya Yanga. Kama waweza kutibua kiungo cha Atia na wenzake, wanashindwa kuitibua midfield ya Yanga. Kwa sababu pia walifunga goli 5 kwa sababu ya namba chache ya wachezaji wa kiungo.
Kwenye eneo la kiungo.
Samia.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.